Assalamu warahmatullahi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا مصطفانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعه، ففي تقواه صلاح الدنيا والآخرة، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Watukufu wapenzi katika imani, kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake kuweza kutukusanya katika sehemu yake hii tukufu. Si ujanja wako, si wangu. Lakini pili, ni wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna ujanja wa mtu wa kuweza kufikia katika mafanikio ya kuipata pepo isipokuwa arudi katika mstari ambao anahitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala, nao ni wa ucha Mungu. Hatuna shaka kila mmoja ni mwenye kukosea, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akafungua mlango wa wewe kurejea kwake. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alipofungua ule mlango hajawaeleza makafiri wala hawajaeleza Waislamu, amewaeleza waumini.
Sababu muumini ni zaidi ya Muislamu. Mtu anaweza kawa ni Muislamu lakini si muumini. Sasa huenda wewe ukawa muumini ukaona wenye kukosea ni wale Waislamu, lakini wewe muumini ukosei. Muumini unakosea. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja alikutana na maswali kwa masahaba zake. Aliulizwa maswali machache. Muumini anaweza kuiba? Muumini anaweza kuzini? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zungumza akasema, hapana, muumini si mwizi. Hawezi kuwa muumini akawa mwizi. Lakini kwenye dhambi la kuzini anaweza muumini akazini. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa usijione kwa ule wingi wa madhambi ulionayo ukajikatia tamaa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukaingia katika mwenendo anaohitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ucha Mungu ni silaha kubwa sana kwako na kwangu. Na hata kwenye madhambi pia usiangalie yale madhambi unayoona wewe ni madogo madogo ukayadharau. Ukojiona kwenye ujana wako umefikia sasa uzee, ujana uliyafanya mengi. Bangi ulikuwa nazo wewe, wizi ulikuwa na wewe, pombe ulikuwa na wewe, wanawake ulikuwa na wewe. Ukasema niyafanya makubwa na nimerejea kwa Allah, hiki kingine ni kidogo kidogo tu. Kumtukana mtu ukaona ni jambo rahisi sana, kumsengenya mtu ukaona ni kitu chepesi sana. Hauangalii nini ukiseme, bali kinachokuja ndio unachokitoa na kukidharau, kuona kwamba ni jambo dogo sana. Mmoja katika wema waliotangulia aliweza kuitafsiri takwa kinyume na ile aliitafsiri Imamu Ali, lakini zinaendana. Aliweza kusema khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaqatuka, kwamba wewe jiepushe tu na madhambi, hata kama yakawa ni madogo na makubwa, wewe jiepushe, usidharau. Dogo liache, kubwa liache, dhaqatuka, huo ndio ucha Mungu. Kwamba inafikia wakati nini unachokisema lazima uchunguze, ninachokisema ni sahihi? Ninachokisikiliza je, hiki ninachokisikiliza ni sahihi? Ninachokitizama je, dini inaniruhusu kuitizama? Na ninapoendea huko je, sheria ya dini inaniruhusu niende huko ninakotakiwa kwenda? Ili ulete tahadhari. Asema wasna, na ufanye kamashi yamshi fauka ardhi dha shauqin, kama yule mtu anayetembea kwenye ardhi yenye miba mingi. Mtu anayetembea kwenye ardhi yenye miba mingi lazima awe na tahadhari na hana viatu, lazima aangalie wapi anapoenda kukanyaga, kuna usalama na mguu wako. Sasa na wewe yale ambayo unayafanya unaeletewa ikaingia kwenye sikio, kabla hujaipeleka kwenye ulimi lazima uiangalie, hapa ninapoenda kusema dini inaniambiaje? Kama mtu anayetembea kwenye miba mikali, hana viatu, yuko kwenye miba, lazima achunguze sana pale anapoenda kukanyaga, ni sahihi yeye kukanyaga? Sasa na sisi tunatakiwa tutembee hivyo katika kuyaendea madhambi, katika kuyaendea maisha yetu, katika kuyatengeneza maisha. Maisha ya uchamungu yanatengenezwa na maisha ya hovyo yanajijia kwa kujibwetesha. Huwezi kuendea uchamungu na uwali, lazima ujitengeneze. Lakini mambo ya hovyo haya hayataki kujitengeneza. Unavyojibwetesha vile unakuwa mvivu wa majambo, ndivyo ule ubaya unakuchukua. Unapokuwa huchagui rafiki nani wa kwenda naye vizuri, ndivyo rafiki mbaya anakubeba na kukupeleka pabaya. Unapokuwa huangalii nini chakula, ndio unapokula paka dhuluma ya watu. Unapoangalia nini, usipoangalia nini ninywe, Usipochunguza nini ni kile chenye cha halali, basi utajikuta hata pombe wewe unakunywa. Ucha Mungu lazima uutengeneze na ufanyie juhudi. Lakini kwenye mabaya haya yanakuja tu na yanakuzoa kwa jinsi mwenyewe utakavyojiweka na mazingira utakayokuwa nayo. Ndio lazima tufikie wakati sasa tutengeneze ule ucha Mungu. Kwa kuwa na tahadhari kama yule anayetembea kwenye miba mingi sana, jinsi anavyotafuta wapi ataenda kuweka mguu wake ili awe na salama ya mwili wake. Lakini akasema pia, ala, zinduka, innal jibala min al-asa, hata mlima ulianza changarawe. Mlima ulianza changarawe ndogo ndogo mpaka ikawa mlima mkubwa. Jiwe lilianza dogo tu, lakini linakuwa linakuwa mpaka linakuwa kubwa. Na wewe halikadhalika vile vile, leo utamsema huyu utadharau ni dogo, kesho utamsema yule, mwisho wa siku una mlima wa madhambi. Tumwombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuongoze katika kheri.
Amen.
Ndugu zangu watukufu katika imani, leo tunaifungua Ijumaa katika msikiti wetu huu. Kufungua Ijumaa si ufungue tu alafu basi. Lazima nyinyi mnaoishi hapa muhakikishe hiyo Ijumaa mnaisimamisha kikweli. Shida tulionayo, tunaweza kudai Ijumaa tukafungua Ijumaa alafu Ijumaa ikawa haina watu. Inafika Ijumaa, huyu kaenda kusalia Konde, huyu kaenda kusalia Kibada, huyu kaenda kusalia wapi? Pale kwako nani anaswali? Kwa sababu wale watu wa mji wenyewe ndio wanaotakiwa waisimamishe Ijumaa yao katika mji wao. Na madhehebu yetu al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala amewekea wanaume 40 ndio wanaokamilisha Ijumaa. Sisi tukijiangalia hapa hata 40 hatufiki. Lakini zikaja nasi zingine mbalimbali kwa jitihadi za wanachuoni wengine. Sasa bana, Suratul Jumaa imeeleza mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenye hutuba, walimkimbia masahaba baada ya kufika biashara kutoka Sham, akabakia na watu 12 msikitini na akaendelea na hutuba. Hapo ndo wanapochukua kwamba tunaweza kuanzia 12 na kuendelea tukaisali Ijumaa. Lakini hilo sio lengo. Lengo watu wa mji wote wapatikane msikitini. Lengo muitunze Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni siku adhimu, siku kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza Ijumaa kwa sura tofauti sana, na akaitwa ni Sayyidul Ayyam. Ukitafuta katika siku 7 za wiki, bwana wa masiku ni Ijumaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza siku ya Ijumaa, fihi sa'atu la yuwafiqu 'abdun mu'min, kuna saa moja mja muumini aliwafiki saa hilo akiomba, illa atahu Allahu iyahu, kwa Mwenyezi Mungu anampa huyo anachokiomba. Kwa hiyo sio siku mchezo mchezo, sio siku imefikiwa asubuhi ya Ijumaa alafu unakuwa na ajabu ajabu, mambo yako ya ajabu ajabu tu, mara si umeenda kulima lima pale, mara si umeenda kukongoa majani pale, mara si umefagia. Ijumaa ni siku ambayo akili yako, fikra zako zikae ndani ya Ijumaa unapoamka tu au inapoingia tu ile jioni ya Ijumaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, zidisheni kunitakia rehema mimi usiku wa Ijumaa. Shekhe, wewe jana toka imeingia Ijumaa hata kusema Allahumma salli ala Muhammad hujasema. Mpaka hivi sasa hujasema. Sasa unatarajia nini? Unaishi dunia gani? Umezaliwa ndani ya Uislamu, wazazi wako Waislamu, wakakupeleka madrasa ukakimbia, upo tu. Uislamu sio dini ya hivyo. Kwa Uislamu ni dini ya mtu, kila mmoja anatakiwa ana maarifa ya kuelewa yale mazingira yake ya maisha ya kidini. Inafikia ajabu Muislamu hata kumpa mke talaka unaenda kuuliza kwa shehe, talaka niandike vipi? Huu si Uislamu design hiyo, na uelewe ukiishi maisha hayo wewe kila siku unapata dhambi. Kila siku unapoamkia na asubuhi. Kwa sababu kuna elimu ya lazima uwe nayo, alafu unaifanyia jambo la kawaida. Unaiona ni kitu cha kawaida. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ijumaa akatueleza ni siku ambayo mzidisheni sana kunitakia rehma, lakini muisome sana Suratul Kahfi. Hayo alifu hujui shekhe, hiyo Suratul Kahfi unaisomaje? Alifu hujui. Hiyo Suratul Kahfi yenye aya karibia 60 huko na waisomaje? Ndio tunafikia Waislamu tunaishi maisha ya kikawaida. Hatuwezi kujiita wanasuna hali ya kuwa hizi suna alizoelekeza Mtume za kumswalia, za kusoma Suratul Kahfi hatuna. Hauwezi kujiita wewe mwanasuna toka umeoga jana usiku mpaka sasa umekuja Ijumaa hata hujaoga. Suna gani sisi tunazozibeba? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika suna za Ijumaa na kuoga ili uende swala Ijumaa. Lakini pia akaeleza katika suna za Ijumaa ni mtu kuwahi msikitini kabla ya khatibu hajasimama kwenye mimbari. Na walioingia kabla sijatoa salamu hapa wote wameandikwa katika daftari malaika waliosimama pale mlangoni. Ni kama vile unapoenda kumuona rais, hauingii kokote. Unapoenda sio mkuu wa wilaya, hauingii kokote. Kwanza uandike jina lako pale kwa mlinzi, unaandika na unaenda wapi, ofisi gani, muda gani umeingia na usaini. Wao washakusainia pale. Walipomaliza pale nilipotoa salamu na wao wamekaa chini kuisikiliza hutuba, wamefunga daftari yako. Wewe ulioingia nyuma hivi sasa hujulikani. Sasa vitu kama hivi ukieleza Uislamu, kasomea wapi? Sio kusomea wapi, kasome. Wewe unaweza kusomea, kasome ili uelewe haya mambo. Kwa hiyo usifikie Ijumaa ukaona ni kama swala nyingine ya dhuhuri ya kawaida, swala nyingine ya alasiri. Ijumaa ni siku tofauti sana. Ndio maana zile nchi zilizoielewa Ijumaa wameweka ni siku ya mapumziko ili watu waende kufanya ibada zao. Na si Waislamu tukapiga kelele, we serikali we, watoto wakawa wanaruhusiwa saa 6 waende kwenye Ijumaa zao. We baba umekaa nyumbani, huyo mtoto ataenda kuswali Ijumaa? Tunakuwa kama tulivyodai majuba. Watoto wetu wa Kiislamu shule wanadhalilishwa, wavae majuba, tukadai we. Sasa hivi wavaaji wako wapi? Unadai kitu ambacho ukitumii. Hawa watoto wetu wa Kiislamu ndio wanaongoza wengi kwenda vichwa wazi shuleni, na akienda kina kijuba chake cha wallahi wanakiita kinaishia hapa. Ukimuuliza mtoto kijuba cha wallahi kikoje, anakuambia kinaishia hapa. Mazio yote yanaonekana mtoto. Kwa nini tusio na watoto wa nje ya ndoa? Kwa hiyo lazima turudi kwenye taratibu zetu. Tuithamini sana siku hii na tuitolee macho sana siku hii, na ujiwekee kanuni na taratibu ndani ya siku hii, na ujielewe kwamba mimi nisipoenda Ijumaa mambo yangu yanaenda vibaya. Na Muislamu ukipitwa na Ijumaa tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekeza kwamba wewe tayari unatia doa jeusi kwenye moyo wako, na ikikupita moja una dharura, ile doa linakuwa kwenye moyo. Unaonaje nguo nyeupe alafu katia wino tena, ikiendelea Ijumaa ya pili hivyo, Ijumaa ya tatu hivyo, moyo mzima wote unakuwa mweusi. Unajikuta swala hadi swala uendi, unabakia kuswali Ramadhani ila Ramadhani tena, na uende hiyo Ramadhani yenyewe ukaiachilia mbali. Watukufu katika imani, uzinduzi wangu ni huo. Swala ya Ijumaa ni swala muhimu sana. Siku ya Ijumaa ni siku muhimu sana, sio siku ya kuiona ni siku ya kawaida kawaida sana. Tusichukulie ni siku ya kawaida hasa.
Kama sisi wenyewe hatuamui, nani kutuamulia? Unawezekana wewe ni Muislamu na unamiliki kampuni ulioajiri watu karibia 1000. Kama unashindwa wewe Muislamu kuwapa mapumziko watu wako siku ya Ijumaa, hii serikali itakuja kukufikiria wewe kupe likizo siku ya Ijumaa? Kama wewe mwenyewe una biashara zako, umejiajiri mwenyewe na kiduka chako, unashindwa kujipa likizo siku ya Ijumaa mpaka uswali ndio uendelee na mambo mengine, nani atakuja kukufikiria wewe akupe likizo siku ya Ijumaa? Lazima sisi wenyewe tuoneshe umuhimu wa siku yenyewe. Kama hatuoneshi umuhimu wa siku ya Ijumaa, hakuna atakayekuja kuona. John hawezi kuona umuhimu wa siku ya Ijumaa. Yeye atauona siku ya Jumapili ni muhimu kwake, kwa sababu yeye ataenda huko kwenye ibada zake. Na akienda aende mkono mitupu kama wewe ulivyokuja msikitini hata 200 huna. Akienda mfukoni ameweka kitu kinachoeleweka. Na akifika pale anaulizwa, mwaka wiki yote umefanya madhambi mangapi? Ataeleza pale 7, nilizini na fulani na fulani, hapa weka 500,000 la kuzini hili hili weka hivi. Anafutiwa madhambi pale. Anafutiwa nini? Dini ya kipuuzi, lakini watu wanaitolea macho. Hivi shehe asimame hapa aseme njoo nikufutia dhambi na akili itaingia akilini hilo? Kwa sababu ni jambo la kishetani na shetani anawapambia kwenye akili zao. Unafanya unasamehewa, utaona ufalme wa mbinguni ukitoa hizo hela. Watukufu katika imani, tumehusiana kwenye takwa na tumehusiana katika kuiangalia vizuri siku ya Ijumaa. Usifanye Ijumaa ni siku ya kawaida katika maisha yako. Ichukulie Ijumaa ni siku muhimu sana kwako, na ichukulie Ijumaa ni siku ambayo ya kumwomba Mungu sana juu ya kwenda katika kukidhi haja zako ulizonazo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akashatueleza kuna lisali moja, na haya masaa yakaelezwa sana. Kuna dalili karibia 12 za masaa za mida. Wengi wakaeleza ni kwa kuanzia pale khatibu anaposimama mpaka anapoenda kuisha swala, kipindi hiki ukiomba, ndiyo kauli yenye nguvu. Pia kauli nyingine yenye nguvu ni baada ya salatul asr. Ndio maana yake pia khatibu akikaa katika hutuba yake ya kwanza ili aende ya pili, akisoma Qur'ani au akifanyaje, lazima awaambieni nyinyi muombeni Mungu, lakini anasema kwa Kiarabu, haujui wewe unajua vipi? Khatibu kakaa ananyanyuka, anawaambia muombeni Mungu. Umekaa umejigausha tu unamsubiria pale tena. Tukufu katika imani, tunaomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika kheri na atupe ufahamu wa dini. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha li wa lakum nastaghfirullah inna Allaha huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Inna Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Righama liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyyana Mustafana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi masabih al-qura. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i lagwi wa fudulil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajara wa'lamu anna Allaha amarakum bi'amrin bada fihi binafsi wa thanna bimalaikati almusabbihati biqudusi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insi wa qala ta'ala mukhbira wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية صحابة رسول الله أجمعين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.